Yo bana, mambo vipi? Hii hapa ni C Digital kutokea Dodoma, Tanzania. Tuko zetu Dar es Salaam kwa ajili ya kupiga story nyingi, exclusive interview na wasanii mbalimbali, kuzungumza kile ambacho kinaendelea kwenye game, lakini pia kwenye industry kwa ujumla. Mimi naitwa Know The Future, pembeni yangu ni mwanamfalme, mwana bongo hip hop, anaitwa Rasco Sembo. Hivi kwenye game ya rap pamoja na hip hop, nani unahisi ni mfalme kiasi cha kwamba na wewe kujiita mwanamfalme kama ngoma yako ambavyo unasema?
Kwa kizazi chetu hapa bado hajapatikana, lakini kwa kizazi ambacho kimepita kama kina Professor J, Afande Sele, umeona bana, kina Marehemu Ngwea Langa, au ndo wafalme, unajua eh?
Yes. Okay.
Na kuwa mfalme sio lazima tu kwenye mziki, lakini hata kwenye mishe tofauti tofauti kuna watu wamekupa channel, wamekusupport, umefika sehemu.
Yes.
Kuna watu wameweza kukusupport katika mitikasi tofauti tofauti, maybe wamekusomesha au umefanyeje au wamekupa mtaji, umeweza kufanya biashara, umetoboa. Kwa hiyo hao ndo wafalme ambao wamekufanyia umefika hapo. Kwa hiyo kwenye mziki wetu wa hip hop, mi wafalme wangu ni hao ambao wameniinspire kwenye mziki wa hip hop, umeona bana. Kwa hiyo ndo maana nikawa mwana mfalme.
Okay.
Yeah.
Nani ambaye amekuinspire zaidi wewe kufanya muziki wa hip hop ambao sasa hivi unaufanya na unaenda so viral sana kwa watu?
Wengi wengi ukimzungumzia Professor J, ukizungumzia kina Roma Mkatoliki, umeona bana, ukizungumzia kina Afande Sele, ukizungumzia kina Marehemu Langa, Ngwea na watu wengi tu, kwa sababu unajua mimi ni mtu ambaye nilikuwa nakisikiliza muziki tofauti tofauti, umeona bana. Wakina MB Dogg nimewasikiliza sana, akina Matonya, umeona. Kwa hiyo ni watu ambao mimi walikuwa wananifanya napenda music, napenda muziki. Kwa hiyo mpaka nikaamua kuchagua muziki wa rap ni kwa sababu pia na maisha yangu ambayo nimeyapitia pia, unajua. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kusikiza nyimbo zenye ujumbe, lakini pia mwenyewe life yangu ambayo nimepitia ni maisha fulani ambayo naweza nikasema ni maisha ya hip hop.
Yes.
Unajua, ukizungumzia maisha ya hip hop ni maisha fulani ambayo yapo real sana. Kwa hiyo naweza nikasema vitu vingi tofauti tofauti vimeniinspire kuweza kufanya muziki wa hip hop. Vingi tofauti tofauti tu, wakiwepo na wasanii, ngoma zao. Lakini pia sio muziki tu ya rap, hata muziki ya kuimba, muziki ya reggae nilikuwa nikisikiliza tofauti tofauti. Kwa hiyo nikisikiliza mimi naweza nikasikiliza na muziki wa Bongo Flava, labda wa Matonya, lakini mimi nikaubadilisha ukawa rap. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa navutiwa na muziki tofauti tofauti ambazo zilikuwa zina ujumbe ndani yake, kama mangoma kina Feruzi, Starehe yale, umeona bana, Kamanda, kina Daz Baba, kina nani. Kwa hiyo nilikuwa nikisikiliza kazi tofauti tofauti, ndio maana nafikiri ndio vitu ambavyo vinanifanya pia niendelee kuandika mistari ambayo inaleta ujumbe zaidi kwenye jamii kutokana na maisha na vitu ambavyo nimevipitia.
Kuna wengi wanasema ya kwamba akitaka kuandika ngoma yake, either ni ya muziki wa rap, lazima asikilize muziki fulani hivi wa kuimba ili apate melody ama apate kitu kwenye huo wimbo. Mimi na mshikaji wangu mmoja anaitwa Gucci, akiandika ngoma yake ya rap lazima asikilize ngoma ya mtu mwingine ya kuimba. Umemtaja Matonya, umesema unasikiliza pia ngoma zake. Umeshawahi kuandikia wimbo kupitia wimbo wa mtu mwingine alafu ni muziki wa kuimba?
Of course, lakini ilikuwa ni kipindi cha nyuma. Ilikuwa ni kipindi cha nyuma nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafanya sana covers. Umeona bana, lakini baada ya hapo siku hizi mimi nasikiliza tu muziki, nasikiliza rap, nasikiliza muziki tofauti tofauti, basi na enjoy, naburudika, naelimika. Na mimi nafanya kitu changu, lakini hiyo issue ilikuwa ni zamani sana, ndo nilikuwa nikisikiliza naandika kupitia beat za watu na nini, lakini kipindi hiki imekuwa tofauti. Yaani sasa hivi mimi nakuwa nafanya vitu vyangu, nasikiliza kazi za watu wengine na nini, lakini nakuwa nafanya na mimi pia kitu changu. Kwa hiyo hivyo yeah.
Unawaimba sana ama kama vile unawakumbusha sana wasanii wa rap na hip hop kurudi kwenye misingi yao ya kufanya muziki. Nimesikiliza kwenye ngoma ya mwana hip hop, nimekuja kusikiliza pia bongo hip, mimi ni bongo hip hop, nimesikiliza Mwana Mfalme. Kuna hii ngoma umeanza kutizi inaitwa Chapa pia, kama unazungumza sana kuhusiana na rap. Kitu gani ambacho unahisi kimelegea sana kwenye muziki wa rap na hip hop kimemfanya Rasco awe anazungumza sana na wana hip hop?
Ukizungumzia hip hop ni maisha yetu halisi. Ni maisha yetu halisi. Kwa hiyo sasa siwezi nikafanya muziki wa hip hop afu nikaongea vitu ambavyo havihusiani na muziki wa hip hop.
Okay.
Umeelewa? Yaani ni uongo kabisa. Kwa hiyo lazima nikae katika misingi ya muziki wetu wa hip hop, lazima niongee vitu ambavyo vinakuja kuelimisha na kuinua vijana wenzangu ambao pia maybe wamekata tamaa au hawaamini tena katika maisha ambayo wanayapitia au vitu wanavyovipitia. Kwa hiyo ukizungumzia muziki wa hip hop, watu wengine wanaofanya tofauti, maybe labda wanaona wanafanya kwa sababu wana uwezo wa kufanya, lakini muziki wa hip hop ni muziki ambao Hata jamii inautegemea. Umeona bana, maisha ambao wanaishi, ukimwona mantilie, ukimwona bodaboda, konda, daladala, watu ambao wanatafuta hela yao kwa jasho bila kuiba, bila kufanyaje, hiyo ndo hip hop. Umeona bana, ni maisha tofauti tofauti ambayo tunayaishi. Kwa hiyo ni lazima kuwa real ili kusudi niweze kufanya mziki wa hip hop vile inavyotakiwa. Rappers wengi wa sasa hivi wanatuonyesha wana uwezo wa kuchana, wana uwezo wa kurap tu, wana uwezo wa kuandika mistari tofauti tofauti, lakini hawaongei vitu ambavyo unaona kwamba hivi vinaenda kuleta kitu kwenye jamii, vinaenda kuelimika. Ndio maana unakuta rappers wa sasa hivi wengi hawabase sana kwenye content, wanachana mradi wamechana kwenye beat. Kwa hiyo sasa ni lazima tuimbe vitu ambavyo vina make sense. Na mimi nashukuru kwamba mziki wa hip hop ni mziki ambao mimi umenifikisha hapa. Umeona bana, watu wengine wanaweza wakasema kwani huyu anapenda sana labda kuongelea watu au kufanyaje? Hapana, mimi sipendi kuongelea watu kufanyaje, ila naongea vitu ambavyo vina make sense. Mimi nikikuongelea ujue una kitu, yani siwezi kuongea tu kwa sababu naongea. Ila ukiona nimeongea kitu ujue nimeongea kwa sababu kuna namna au kuna kitu au kuna nini ambacho ninakihitaji ili kiweze kumfikia mhusika, ili tuweze kujenga, kwa sababu lengo mimi sio kubomoa.
Kuna kitu.
Kwa hiyo watu waendelee kusikiliza kazi na waendelee kusupport kazi, na nitaendelea pia kufanya hivi hivi kwa sababu nahitaji zaidi kuleta ujumbe kwenye jamii. Kwa hiyo mimi si mention watu ovyo ovyo au kumtaja mtu kwenye goma langu kwa sababu ye nani si vipi, hapana. Ukiona mtu nimemweka kwenye dude basi ujue noma.
Okay, haikupi shida kwamba umemtaja Brother Roma alafu kamind kakupigia simu, bwana Rasco vipi, mbona kama umenizungumzia kwenye hii ngoma, hatuwezi kuzungumza kishikaji mpaka unitaje kwenye ngoma? Haikupi shida? Na umeshawahi kupigiwa simu labda ya mshikaji ambaye ulimmention kwenye ngoma alafu kakurudia?
Hivyo ni vitu ambavyo vipo yani, unajua eh? Yani ni vitu ambavyo vipo. Yani unaweza ukasema hata ukivikwepa ukifanyeje, yani huwezi kukwepa yani, unajua eh? Sana sana mimi nikiwa naandika kazi huwa nalenga sana katika vitu vyote, huwa nategemea kupata negative na positive. Kwa hiyo hata ikitokea jambo lolote au mtu kamind au kafanyeje kajisikia vibaya. Sasa mtu ukijisikia vibaya, mimi kwangu haiwezi kuniathiri chochote kwa sababu mimi nahitaji kujenga zaidi. Kwa hiyo wewe kama unazingua, unazingua. Kama unafanya poa, unafanya poa. Kwa hiyo mimi kuangalia kwamba wewe utajisikia vipi au utachukulia vipi, hiyo ni wewe mwenyewe na mambo yako au na hasira zako. Lakini mimi kwangu mimi naangalia nini nakifanya, nahitaji nini ili tuweze kusonga mbele. Siwezi kukubali kama mimi msanii ambaye niko hapa nishaaminiwa, nishapewa kiti nikikalia na nini, alafu nakuja kupoteza vizazi ambavyo vinanitizama na vinanikubali na vimenikabidhi kijiti. Kwa hiyo ni lazima niweze kuwafanyia kitu, niendelee kuwasimamisha na niendelee kuwawakilisha vizuri wale ambao wameniaminisha niko hapa hivi. Kwa hiyo lazima tukubaliane kukosolewa. Hata mimi mwenyewe pia na mapungufu yangu. So mtu yote anaweza akanikosoa na siwezi kuchukulia kwa ubaya kwa sababu najua mimi ni binadamu, sijakamilika. Kwa hiyo lazima tukubali kukosolewa ili tuende mbele. Kwa hiyo kama kuna wasanii ambao maybe na watagi na naongea kitu kibaya na wajisikia vibaya, wanisamehe, lakini kikubwa tunahitaji kujenga na hii sio befu wala sina ugomvi na mtu, lakini tunachohitaji ni kujenga. Ndio maana nikatoa Bongo Hip Hop na nikazungumzia watu tofauti tofauti ambao wanasimamisha mziki wa hip hop na waliusimamisha na wanahitaji kuendelea kuusimamisha. Kwa hiyo tunapoona mziki wa hip hop unapotea, sana sana wataangaliwa wao, kwa sababu wao ndio wameweza kutuinspire sisi na wameweza kuhamasisha vijana wengi na kuwasimamisha wengi ambao wako mtaani. Kwa hiyo lazima tukubali kukosolewa ili tuende mbele.
Kuna maneno fulani alishawahi kuzungumza rapper AY akasema ya kwamba muziki wetu hauendi mbali zaidi kwa sababu hatuna watu ambao wanatuwakilisha sisi nje ya mipaka ya Tanzania kwenye media na promoters. Akamtolea mfano Vanessa Mdee alishawahi kufanya kazi Channel O miaka hiyo. Akamtolea mfano pia mtu kama meneja mwanamama ambaye anafanya kazi chini ya Rockstar 4000, namzungumzia Seven Mosha. Akasema ya kwamba kutokuwepo na hawa watu kwenye media nje ya mipaka ya Tanzania inafanya muziki wetu wa rap pamoja na hip hop ama muziki kwa ujumla ufiki mbali. Mimi nataka wewe uniambie hichi ambacho alikizungumza AY kina ukweli kwa namna gani, kwamba sisi kutokuwepo na watu ambao wanaweza kupush kazi zetu nje kunafanya muziki wetu usiende. Lakini pia kama hiyo sio sababu, nini hasa sababu ambayo inafanya muziki wetu kwa ujumla, sio tu hip hop, lakini muziki wetu kwa ujumla haufiki mbali zaidi? Ikifika ni msanii mmoja mmoja na sio kikundi cha wasanii kama ambavyo wanaenda Nigeria na nchi nyingine.
Kwanza mimi nafikiri kwanza kwa hapa Tanzania bado hatujapata managers au promoters ambao wanaweza wakabrand vizuri mziki wa hip hop.
Umeelewa? Bado hatujapata watu kama hao. Managers wengi na promoters wengi wana base sana kubrand mziki wa Bongo Flava.
Okay.
Ndio maana leo hii.